Mtazamaji, hapa nyuma yangu unachokiona ni mwendelezo wa kutoa mwili ambao umekutwa katika mto huu, ambapo mwili huu ulikuwa umetupwa usiku wa jana na leo polisi wamefika na wameutoa mwili huu katika mto huu uliopo hapa Nganza wilayani Nyamagana jijini Mwanza. Tutaendelea kukuletea kila kinachojiri kutoka hapa, tukiangalia kile ambacho kinaendelea katika kuhakikisha mwili huu basi unapelekwa mochwari na uchunguzi mwingine unafanyika. Na jeshi la polisi kutoka katika kituo cha Igogo hapa Mwanza wamefika kushuhudia tukio hili. Na mtazamaji, mwili huu ambao umetolewa katika maji haya ya mto huu mdogo uliopo hapa Nganza wilayani Nyamagana jijini Mwanza tayari umewekwa katika gari ya polisi na utaondoka kwa sasa kuelekea katika maeneo husika kwa ajili ya postmortem na vitu vingine kama hivyo, kujua kilichosababisha kufariki kwa jamaa huyu. Alikuwa ashafariki ndio akatupwa katika maji haya ama amefia katika maji haya? Hayo yote tutapata kuyafahamu kutoka jeshi la polisi hapa jijini Mwanza. Hili ni eneo la Nganza, hapa ni wilayani Nyamagana jijini Mwanza, na kinachoendelea ndio hicho, kutoa mwili na tayari umeshawekwa katika gari ya polisi kwa ajili ya kwenda kufanyia uchunguzi. Tutapata kuzungumza pia na mashuhuda wa tukio hili tupate kufahamu wao wanafahamu kipi kuhusiana na tukio hili kutoka hapa. Okay, afisa wa polisi, majina yako tafadhali.
Mimi naitwa Daniel Umbeni.
Tunaomba utusimulie overview, kipi kilichotokea, kwa nini watu wamefurika katika eneo hili leo?
Kiuhalisia hapa sisi tulipokea taarifa tu kutoka kwa mkuu wa kituo kwamba kuna mwili wa marehemu umeonekana hapa darajani. Baada ya kufika hapa tulikutana na mwenyekiti wa mtaa huu. Tukamuulizia kuhusiana na hii maiti iliyoko kwenye maji, na yeye anasema alipewa taarifa kutoka kwa bodaboda ambaye alikuwa ni mpita njia bodaboda. Lakini tulifanya jitihada za kutoa mwili huu ndani ya maji. Mimi nafikiri nisiwe msemaji sana, baada ya kutoa mwili huu tutaupeleka Bugando. Wachunguzi wa sekta hii wao ndo wanaweza wakasema nini kilichotokea.
Kwa haraka haraka mmeweza kumfahamu ni nani?
Wenyeji wa maeneo hayo wamesema wanamfahamu, ndio tunaendelea bado kufanya mahojiano nao ili watuambie yeye ni nani na alikuwa anafanya shughuli gani.
Wito wako ni upi kwa wananchi?
Wananchi watupe ushirikiano kwenye matukio kama haya inapotokea, aidha ni kwa bahati mbaya au ni vitendo vya ukatili, watuletee taarifa tuone namna gani ya kuvikomesha vitendo hivi.
Mtazamaji, gari ya polisi ndio hiyo inaondoka kwa sasa. Inaondoka na mwili ambao wamepata kuutoa katika maji haya. Kwa haraka haraka jina lake halijafahamika, lakini baadhi ya wananchi wa eneo hili wanasema kwamba wanamfahamu kijana huyu ambaye amepata kutolewa katika maji haya ya kijimto kidogo hapa bondeni karibu kabisa na Nganza wilayani Nyamagana jijini Mwanza. Mwili ndio huo umepakiwa katika gari ya polisi kwa ajili ya kuupeleka moja kwa moja Bugando, kwa maelezo ya kamanda wa polisi ambaye tumepata kuzungumza naye hapa. Na ukifika huko Bugando utapata kufanyiwa postmortem, uchunguzi kubaini haswa kilichosababisha kifo cha kijana huyu. Huyu ni moja ya shuhuda ambaye ameshuhudia mwanzo mwisho tukio hili la kijana ambaye ametupwa katika mto huu mdogo wa hapa Nganza. Tutaenda kuzungumza naye tupate kujua yeye anafahamu kitu gani, kwa sababu pia amehusika kuutoa ule mwili katika maji yale. Habari yako?
Salama, kwema.
Kwema. Unaitwa nani?
Naitwa Edward Mashauri.
Edward, hebu tusimulie kidogo kilichotokea hapa leo.
Mimi hapa katika hili tukio nimekutwa niko kwenye kazi yangu pale. Nilikuwa na kata zangu nyasi. Ona. Hasa kufika hapa nikaona na nili watu wamejaa. Ona, nikaona kwamba hivi niwahi na mimi hapo nikashuhudia hiyo tukio. Ona. Hasa kufika hapa kwenye tukio kakuta nikaulizia vipi humu kuna nini? Akasema kuna mtu ameangukia humu. Sasa hatujui nini kile kimesababisha. Unaona?
Sasa kwa nini watu wamekuja wengi alafu hata wakutoa msaada kwamba hivi kumkomboa huyu mtu hakupatikana? Unaona? Ikabidi kwamba hivi mimi nikaitwa na nani? Na ofisa yule wa naniliwa kwenye gari pale, ofisa yule kamanda akaniita akaniambia kwamba hivi jamaa, wewe una gambuti, mtu saidie huu kuna nili kutoa huu mwili. Unaona? Wakanipatia maana nili mavitu yale ya kuvaa. Kaona kwamba hivi na mwingine bahati nzuri akapatikana. Na sisi tukawa tumeingia kutoa huu mwili. Unaona? Ndio hivyo. Maana ile tukio tumekuta hapa, yani tukio yani hilo ni la maajabu, mtu kuanguka bila jeraha. Na sisi hatujui kilichosababisha. Unaona? Na mimi huyu mtu simjui anapoishi. Na kweli tumeutoa mwili, tumebahatisha kuutoa. Ndio hivyo.
Hatutaki kitu, tunataka hip hop. Kitawakuta kitu tusipopata hip hop.
Mausha Prasta na wanaye kwenye Drop Bars Kitaa.
VOT Media, bonge la blandi.
Kochora iliniona utasema nini hapo nikitoka hapa twende tukale pia unyamwezi.
Kila Jumapili kuanzia saa 9 kamili jioni, Nyegezi Kona, wilayani Nyamagana jijini Mwanza.
Kwa sababu ni Drop Bars Kitaa imeletwa na VOT Media kwa kushirikiana na Mama Sabrina Fashion. Alafu mimi ndo Rasta Maushapo, nimefuga nywele zangu mwenyewe.
Drop Bars Kitaa inaletwa kwako na VOT Media. Tumechangamka.